Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa kwa mzima wa afya na wakati kama na huu huko kando kando redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu na ukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii. Uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Ozile, upande wa pili na saidiwa na kijana Jean Makelele Ekala Jaden. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe, hebu fateni habari muhimu ambayo inamkaribisha Safari Alimasidilwe.
Ni kushukuru sana mwenzangu Omar Makelele Ozil. Tutaanzia na huko Fizi, makao makuu ya tarafa, ambako kundi la mbunge wa taifa mchaguliwa tarafa Fizi Nyamangio Kushibwela Ubed limetoa msaada wa vyakula na visivyo vyakula kwa wahanga wa ajali ya gari iliyotokea wakati wa msafara wa kamanda Amuri William Yakutumba alipokuwa akija katika mji wa Baraka. Huko Minova ni kwamba mwili bila uhai wa mtoto mmoja kijana mwenye kukadiriwa kuwa na umri wa miaka 8 umeokotwa ukielea ndani ya ziwa Kivu siku ya Ijumaa tarehe 12 Julai 2024 maeneo ya Napiondo jimboni Kivu ya Kusini. Mwili bila uhai wa mama mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 47 umeokotwa tarafani Kongolo jimboni Tanganyika, na hadi sasa chanzo cha mama huyo kufariki bado kujulikana. Sina la ziada, naweka nukta kwenye habari muhimu. Mwenzangu Omar Makelele Ozil.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe kwa habari yako muhimu. Kwa sasa tuangazie uchambuzi wa habari tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba mkuu wa kata ya Matata mjini Baraka ameomba wakahaji wa eneo lake na wale wa mji kwa jumla kuepuka kusogelea watu wanaotekeleza mchezo wa utapeli maarufu Omoni Mondele ambao wamiliki hutumia vibiriti kwa kuuchezesha. Mwito huo ameutoa Jumamosi ya wiki tunayo kisha kuripotiwa kwa kesi ya mkaaji mmoja kupigwa vikali na watu hao pindi alipokuwa akiomba simu yake aina ya Android iliyokuwa imechukuliwa kupitia mchezo huo. Mkuu wa kata ya Matata Abdallah Mauridi ameomba serikali kuwajibika na raia kuwa makini kama alivyoeleza.
Ndiyo wale wa frapper tushafikisha malalamiko ku ngazi za juu, na tuko tunangoya wakubwa wetu wafanye kazi juu ya wale watu juu waishasumbua sana katika kata la Matata. Naweza ambia kabisa wale watu wenyewe wajue wasikuwa wanawajongelea juu ukimjongelea pale njoo iko nafanya vyote vyenye yeye anaweza penda. Anaanza kukuambia kama uko na deni de, anapenda kunyang'anya kila kitu kyote kenye uko nacho na wewe au yacheza ile mchezo. Tunaweza sema watu wote wenyewe wako napita pale wajazari sana, wasikuwa nafika pale kwenye wako nacheza ile mchezo yao ya Omoni Mondele. Viongozi tunaweza waambia kama batufanzie nguvu, watutoshe wale watu pale juu waishasumbua sana tena sana. Isikuwe juu banafungiwa leo, kesho tena tunawaona bako banacheza. Waraia hawajisikie vizuri. Mtusaidie, muangalie gisi wale watu wanaweza toka pale. Wakaaji wote wasikuwe wanawajongelea wale watu juu ukifika tu pale njoo kwa wako napata nabo nguvu. Lakini kama huu unapita niko nacheza pale, wanaweza kuwa hata 10. Huu unasikile burua kusema ki huyu anacheza, kumbe ni kundi yao. Anamwambia cheza tena utakula, anatosha hata simu. Wakati unaona ki anatosha simu, anabeba aseme labda mimi nakula, hapana. Anakukota kwa mayele porque ucheze. Ukishaona ule anashindwa ama akipata, basi na wewe unapata ile nguvu ya kusema acha na mimi nicheze, na franga zilikuwa nazo zote zinaenda. Kwa hiyo naweza sema ki msibajongelee bale watu juu bako na kundi moya mingi sana.
Huko Fizi ni kwamba kundi la mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa la Fizi Nyamanjo Kushibwe la Obed limetoa msaada wa vyakula na visivyo vyakula kwa wahanga wa ajali ya gari iliyotokea wakati wa msafara wa kamanda Amuri Williamu Yakutumba ulipokuwa ukija katika mji wa Baraka.
Katika mazungumzo naye Bwana Mzaliwa Juma Agano, coordinator wa kundi hilo, amesema kuwa mbunge Nyamangyoku ni mzalendo na ndiyo maana anapoona tatizo lazima ajumuike kwa ajili ya kulitatua. Ndiyo maana amewatuma kwa ajili ya kwenda kuwapa pole wale wahanga wa ajali kama alivyoeleza.
Sisi tulikuwa Fizi, tulitumwa na ye honorable docteur ingénieur professeur ordinaire honorable Nyamangyoku Ishibwela Obedi kwenda kusaidia kuwapatia pole wa ndugu zetu jeshi letu wazalendo ambao walifanya ajali tangia siku ya pili tariki 9 za mwezi utunao, wakati walikuwa mkonvoi ya General William Yakutumba kutoka Fizi kuja hapa Baraka. Alafu mzee akasema hapana, hata nyamaza, akatudepeshe equipe d'urgence. Ndio vile tukaenda kule tukawapelekea wale wa ndugu zetu sawa vile watoto wetu ambao wanatupaganishia wanatutafutia amani. Tuliwapelekea saki 5 za bunga za 25 kilo 25 kilo bunga ya muogo, tuliwapelekea miti 5 ya sabuni savon bleu, tuliwapelekea kilo 10 za sukari na tukawapelekea na envelope ya 100,000 francs congolais. Unajua Nyamangyoku kama vile Nyamangyoku mnavyomsikia, yeye ni mzalendo halisi, toto mzaliwa wa tarafa la Fizi, député wa tarafa letu la Fizi. Na wakati mtu anasikia ndugu yake jirani yake anapatwa na magumu na matatizo fulani, kia kwanza inakuwaka ni assistance, kia kwanza inakuwaka ni assistance, unaenda mupatia pole na ile pole inakuwaka accompagné na quelque chose. Ndo maana mzee honorable Nyamangyoku aliona hapana, yeye hata nyamaza kama vile mbunge mzalendo wa tarafa la Fizi, acteur de développement, akatutuma kabisa twende kuwapatia wale wa ndugu zetu pole, na tulifika kabisa tukaingia mhopitali tukawaona na majeraha yote kabisa wiko kwenye vitanda kabisa vya hospitali.
Ni vema kila raia wa mji wa Baraka na tarafa la Fizi aliye na uchungu wa amani maeneo hayo kutoa mchango wake wa pesa 1000 ili kusapoti mkutano wa amani unaoandaliwa mwezi Agosti pa Fizi Center. Ameyasema hayo mwenyekiti wa Emo ya Mbondo ulimwenguni Bwana Ichimbo Elo Emmanuel Losopa. Akizungumza nasi, mwenyekiti huyo amesema hakuna umuhimu wa watu kuishi katika vita, kwani madhara huwa ni mengi. Huyu ameongeza kuwa lazima watu kupiganisha amani, kwani ndiyo chanzo cha maendeleo. Ichimbo Elo Emmanuel Losopa ameeleza yafuatayo.
Tuna mkutano pale Fizi tariki 15 za mwezi wa 8, utakuwa na siku 5. Mlengo ya mkutano unahusu hususani wa kufatana na ghasia ambayo inayotokea kwenye habari ya Wafulero na Wabembe, inaweza leta habari isiyokuwa nzuri ya kumwaga damu ya watu. Wakati ambao waliokutana na wabunge hawakuitisha vikundi vyote vya wanaosikilia masilaha. Najua kwamba sisi tunataka tuitishe vikundi vyote vinavyosikilia masilaha kwenye teritwari ya Fizi. Tunahitaji kila mtu yoyote kwenda kushirikia kwenye mkutano, kila wote wanaoishi teritwari ya Fizi, sisi wote tushiriki kwenye mkutano. Kinachohitajika ni kutoa ile 1000 ya kuangalia gisi ya maandalizi ya mkutano, na kila mtu anahitajika kutoa ile 1000 kusudi tuangalie gisi ambayo tunaweza kulisha watu na kupangisha wale wageni ambao watakaotufuata. Yaani kuna jeto, yani menage par menage, yani kila kwenye unaona wanafika banatoa ile jeto banakupatia, na unatoa ile 1000 francs banakupa jeto na banaandika jina yako pale. Linapotokea kwenye territory ya Fizi sio ndogo. Tunataka tukutanane na community zingine, tuoneshane kwanza jinsi ambao watu wanapokuwa wakiishi. Kila mtu ajitoe moyo kwa kutoa zile pesa ili tuangalie jinsi ambao tutafute amani kwa nguvu. Tunaomba hata mtu ambao anaweza kuwa na besoin ile ya kusema kwamba hamu ya kufikiria kwamba niende fika kwa ile mkutano nisikie yenyewe litakayoongelewa kule, akuje ili asikie mahabari ambayo watoto wa Fizi ndio yenyewe watakuwa nao, juu wasaji wote wa Fizi na watoto wote wa Fizi watakuwa pale ili kwa kuangalia gisi namna mtu ambao anawezoishi na mwingine. Mkutano ambao unaandaliwa na Emu ya Mbondo.
Hapo tujenge ni kwamba bigozi 15 vya unga vinanunuliwa kwa pesa 3000 za Kongo, hiyo ikiwa ishara tosha yenye kuonesha kuwa bei ya vyakula vya mashamba vinashuka bei mno. Kwa jambo hilo, Shirika la raia ndani ya usultani wa Bashimkinje, sekta ya Mutambala, linaomba kwa wachuuzi wa biashara hiyo wa Baraka kutumia fursa hiyo kwenda kununulia bidhaa kwenye soko ya Tujenge na Kafulo. Deste Senga ni mkuu kiongozi wa shirika la raia ndani ya usultani wa Bashimkinje ambaye amehamasisha wachuuzi wa vyakula vya mashamba kuanza kulema soko ya Tujenge pamoja na ile ya Kafulo ili kununua biashara bei nzuri na sio kwenda mbali tena kama alivyoeleza.
Pale Katenge ilifunguliwaka pale ya Malenji. Sasa biashara iko anakuwa sana ninaharibikia pale. Ndio tulikuwa tunatoa wito kwa wachuruzi wote hao wanapatikana haraka na pembezoni wafike pale Tujenge ya kwanza ili waje wauze mavyakula. Vyakula ni vya mingi pale Tujenge ambavyo vinakosa wauza na mbovu wa mabarabara unasumbua sana watu wa kwenye soko ile pale Tujenge. Mimi kwa kisi nakwambia hivi, siku ya kwanza iliyopita nilikuwa pale Tujenge, nikaona watu wengi kutoka katika sehemu za Malela, kule Kilola, Vibogobogo ya kwanza ya pili, wanamke kutoka Kafulo, kutoka pale Tujenge, watu wanakuja na vyakula pale, miogo, maboga, yote mariazi vinakuwa vinaharibikia pale, mandizi inakosa watu wa kuuza. Unaona hapa na Tujenge fasi moja tena tuko karibu. Vyakula viharibikia pale Tujenge na watu wa Baraka wanahitaji ile chakula iwafikie, lakini kwa ile hali ya wasiwasi ambayo ilipitika pale Tujenge, ndio maana ile soko ilikuwa sasa vile ilikufa. Lakini kwa sasa soko inaendelea kulema na hali ya usalama iko mzuri, na watu wafike tu pale Tujenge siku ya kwanza waende wauze chakula kwenye soko kuliko iendelee kuharibikia pale. Itavunja moyo na wale wengine wakulima ambao wanaleta chakula pale, kwa sababu sasa wanaleta chakula na haiuzikani. Unaona kama inapaswa tu ivunje moyo. Unaweza tu ambia wenyewe iko ni ile hali ya kusema waende Sebele, waende Katanga, waende Malweba. Mimi nawaza kama kule ni mbali, ukiangalia na mwendo wa hapa na Tujenge au mwendo wa hapa na Kafuru ni karibu sana. Kwa sababu ya ile, nilipenda tu kuambia kwamba wasiende wanaharibisha matike yao ya bure. Kutoka hapa uende Sebele utakuta mtu analombewa kama ni 15,000 kama ni 10,000, lakini ukitoka hapo ufike hapa Tujenge hauwezi pita 5,000. Ukitoka hapo ufike pale Kafulo hauwezi pita ile 5,000. Saa hii vikosi 15 vya bunga Kafulo inauza 3000 francs na tena watu wanachelewa na ile chakula. Unaona kama ni hali moja nye inaleta huzuni sana. Ukiangalia wakulima wanaishi baada ya kuuzisha mavyakula yao. Ndio maana tulipenda kuambia raia yote watu wasihangaike. Ile wakati ya kuhangaika watu warudie, waende kwenye soko ya Tujenge ile siku ya kwanza na soko ya Kafuru ile siku ya tano, ili waende wapate chakula ambacho nao watakuja uzisha hapa Baraka ili wapate manufaa pamoja na majamaa yao.
Tujielekeze huko katika tarafa jirani la Uvira. Ni kwamba shirika jipya la raia ndani ya tarafa ya Uvira Pasange, makao makuu yake, linasema kusikitishwa kuona watu watatu wafugaji waliopelekwa porini kuendelea kusalia eneo lisilojulikana mpaka sasa. Byamungu Shamamba Polo, mratibu wa muundo huo, anaomba vyombo vya usalama kuvalia njuga swala hilo. Masikitiko hayo ameyatoa alipokuwa akizungumza na Redio Kivu, ambako amekemea hali mbovu ya usalama inayoripotiwa maeneo hayo. Byamungu Shamamba Paul amezungumza nasi kunako laini ya simu.
Watu ambao walikamatiwa ni watu wawili ambao ni wafugaji wa mang'ombe na mtu wao mmoja alikuwa ni mchungaji, wamepelekwa porini. Wote walipelekwa porini, na hii hali ilifika kabla ya kupata vitisho vya mingi tangu mwezi wa 6 hadi tariki ile mwezi wa 7, walikuwa wako wanatishiwa mpaka wamenenda kutupiwa vikaratasi vya kuwatisha ndani ya manyumba pale Mutarule. Hapa tuko katika groupement Ruberizi, usultani wa mto wa Bonde Ruzizi. Sisi kama vile watu wa société civile tulienenda kulaani vikali kabisa hii hali, kwani tunge tena ruhusu ama kusikia habari mbovu ya kupelekwa kwa watu porini, kwani ni hali ambayo inatuma usultani wa mto wa Bonde Ruzizi uko katika hali mbaya, na ni hali ambayo inatuma watu wanakimbia, na hii nafasi inaogopewa na watu kwa ajili ya hivi. Sisi kama vile wakereketwa wa shirika jipya la kiraia tumeenenda kuita viongozi jimboni, viongozi tarafani waweze kufanya liwezekanalo zaidi zaidi, askari polisi, askari jeshi waweze kupigana vinavyowezekana, kwani wao ndio wana mamlaka makubwa ya kutulindia usalama, ili raia isienende kukumbwa na janga la kukimbia ovyo ovyo, janga la kupelekwa ovyo ovyo ama kudumu katika usalama.
Hata hivyo, upande mwingine, shirika la raia limelaumu pia uzembe wa vyombo vya usalama ambavyo vimekosa kuwajibika mapema kama alivyorejea mara tena.
Tunaweza sema ni ndani ya jiji, lakini vilalo ya mangombe inajengewa ndani ya kijiji pembeni tu, sio kusema ni katika pâturage, paske ile nafasi hakuna pâturage, na kunakuwa majengo ambako ng'ombe huwa wanabakia kila wakati karibu ya manyumba ambako wao nao walikuwa wakilala, ila walizibiwa, kwani majirani hawakutambua hata muda gani ambako wao warugaruga wahalifu waliingia ndani ya jiji na kuwachukua pia kuwapeleka nafasi ambako hakujulikana. Wache tukwambie kuwa wote walifahamu hilo jambo, na ndio kwa maana siko tunalalamika sana. Serikali ya mahali ilijua, ni kusema viongozi wa mahali walitambua, askari waliambiliwa, askari polisi, askari jeshi wote waliambiliwa, pia wajasusi ANR waliambiliwa na wengineo, ila hakuna jambo lolote ambalo lilifanyika kwa kukinga hilo janga likuje kutokea. Na hapo itakumbuka kwamba nimeshasema kwamba vitisho vilianza tangu mwezi wa 6, umefikia mwezi wa 7, ila tangu tulisema hakuna yeyote ambaye amenenda kuishikilia na kuweka vizuizi ili hali hii isiweze tena.
Tujielekeze huko Minova ni kwamba mwili bila uhai wa mtoto mmoja kijana mwenye kukadiriwa kuwa na umri wa miaka 8 umeokotwa ukielea ndani ya ziwa Kivu siku ya Ijumaa ya tariki 12 Julai 2024 maeneo ya Nyabiondo jimboni Kivu ya Kusini. Udhibitisho ni wake Sadiki Jiji, kiongozi wa shirika la raia pa Minova, ambaye ameomba kwa wazazi kulinda vyema watoto wao wakati huu wa mapumziko ya shule ima vacances, kama alivyoeleza.
Mtoto mmoja wa umri wa miaka 8 akiwa kijana ameweza lugotwa kwenye bahari ama ziwa Kivu pa Nyabiondo ndani ya mji wa Muchibwe. Mtoto huyo ameleta ugomvi kati ya wamama wawili ambao kila mmoja alimpoteza mtoto wake, na kwa sasa wakati huyo amepatikana, imeleta changamoto kubwa kwenye por mahali walita mwili wa mtoto ukiselelemba kwenye maji. Na kwa sasa ngazi za serikali ikiwemo polisi wameweza pewa oda mwili wa mtoto huu uweze kuzikwa, na yameweza kufanyika. Ni mtoto mkimbizi. Kwa hiyo tunaomba kwa wazazi wote na kwa service ambazo zinakuwa na attribution ya kuchunga maji waweze kuveiller kwa ulinzi wa watoto, hata réglementation kwenye ziwa Kivu. Pia tunaomba kwa rais na ambaye aliweza kuahidi kwa wakazi wa Kalehe bato ine aweze kutimiza ahadi aliyopatia watoto wa Kalehe, na hiyo itakuwa furaha kubwa kwao. Na kwa wazazi, kwa muda huu wa mafungo ama walikizo, waweze kuwachunga watoto na kuhakikisha kuwa watoto wanakuwa encadrés kwenye manyumba na nafasi ama espace pour enfants, sababu watoto wengi wanazurura zurura ndani ya mji.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo, hivi sasa nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente.
Aya, asante mwenzangu Omari Makelele Uzile. Msikilizaji, leo katika habari za michezo ni kwamba klabu ya TP Saint Michel kutoka Kilembwe walialikwa kushiriki kwenye michuano ya Coupe de la Paix ambayo inachezeka jimboni Manyema, tarafa la Kabambare. Saint Michel, klabu kutoka ndani ya tarafa la Fizi jimboni Kivu ya Kusini, walishuka uwanjani kupambana vikali dhidi ya FC Buda Sport, klabu ya uko Salamabila, siku ya Ijumaa ya wiki tunayo ya tariki 12 Julai mwaka 2024, na klabu ya Saint Michel waliweza kuwatandika klabu ya Buda Sport bao 1-0. Klabu hiyo ya Saint Michel watashuka tena uwanjani siku ya kwanza ya tariki 22 Julai mwaka 2024 ili kucheza mchezo wao wa pili kwenye michuano hiyo ya Coupe de la Paix ambayo inaendelea kutimua vumbi kunako jimbo la Manyema. Na kwingineko ni kwamba baada ya kufunga bao moja akiwa na klabu yake ya Pyramid FC ya huko Misri siku ya Ijumaa ya tariki 12 Julai mwaka huu dhidi ya klabu ya Al Ahly kunako dakika ya 25 kipindi cha kwanza, hatimaye mshambuliaji wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na klabu ya Pyramid ya huko Misri Fiston Mayele Kalala amefikisha jumla ya mabao 100 toka anze maisha yake ya soka.
Hii hapa ni safari ya mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Fiston Mayele Kalala. Alianza kunako klabu ya AS Vita Club ya hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako alifunga mabao 27. Akahamia kunako klabu ya Young Africans ya hapo katika nchi ya Tanzania ambako alifunga mabao 53. Na kwenye klabu hiyo ya Pyramid FC ya huko Misri, Fiston Mayele Kalala ameshafikisha jumla ya mabao 16 na mabao mengine manne Fiston Mayele Kalala ameyafunga akiwa na timu yake ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka sasa kwenye ligi kuu nchini Misri, Fiston Mayele Kalala ndiye mfungaji bora akiwa na mabao 13. Na kwingineko ni kwamba fainali ya michuano ya Euro ambayo ilikuwa ikiendelea katika bara la Ulaya nchini Ujerumani itaweza kutimua vumbi siku ya Jumapili ya wiki tunayo ya tariki 14 Julai mwaka 2024, ambako majira ya saa 3 kamili za usiku kutaweza kushuhudiwa mtanange mkubwa kati ya Uhispania dhidi ya Uingereza. Tukumbushe kuwa klabu mbili hizo zimekutana katika historia yao ya soka mara sita, huko klabu ya Uingereza wakiwa nyuma kwa ushindi mara pili na klabu ya Uhispania wakiwa mbele na ushindi mara tatu na kutoa mchezo mmoja sare. Mechi ya mwisho klabu hizi mbili kukutana ilikuwa tariki 15 Oktoba mwaka 2018 ambako Uingereza waliweza kuwatandika Uhispania mabao 3-2. Tukumbushe kuwa fainali hiyo ya michuano ya Euro huko barani Ulaya kati ya Uhispania dhidi ya Uingereza utaweza kupigwa kunako uwanja wa taifa wa nchi hiyo ya Ujerumani, Olympique de Berlin. Msikilizaji, ni hapo ndipo naweka nukta kwenye habari za michezo.
Asante sana mwenzangu Sudi wa Sudi Valente kwa habari zako za michezo. Msikilizaji, ndipo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika muji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita benda 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tuangazie habari hizi na habari za kitaifa. Ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa mtazamo wake kuhusu ripoti ya sasa ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa licha ya kuto kuangazia jukumu la Uganda katika vita ya M23 jimboni Kivu ya Kaskazini. Jean Makilele Ekala ametuandalia ripoti ifuatayo ndani ya studio.
Kufuatia ripoti ya kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa ambayo inathibitisha jeshi la Rwanda kuwa na nguvu kubwa siku hizi jimboni Kivu Kaskazini, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua kali za kisiasa, kiuchumi na kisheria dhidi ya nchi ya Rwanda na viongozi wake. Ripoti hii inatoa ushahidi mzito na usiopingika wa takribani wanajeshi 4,000 ambayo ni idadi kubwa zaidi ya ile ya waasi wa M23. Serikali ya Jamhuri inatoa wito kwa mataifa yote yaliyo na ustaarabu, wapenda amani na haki, pamoja na jumuiya nzima ya kimataifa kuchukua hatua kali za kisiasa, kiuchumi na kisheria dhidi ya Rwanda na viongozi wake ambao wanajeshi wake wanaofanya kazi nchini humo pia wanalenga majeshi ya MONUSCO ambayo ni vitendo vinavyounda uhalifu wa vita, ilisema serikali katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa kwa umma Alhamisi Julai 11 mwaka wa 2024. Serikali ya Kongo inabainisha kuwa wataalamu pia wanasisitiza kwamba uporaji wa rasilimali za madini na misitu unaosababishwa na kukosekana kwa utulivu unanufaisha zaidi Rwanda. Ripoti hii imekuja kuthibitisha mtazamo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu sababu za kiuchumi za vita hivi vya uchokozi vinavyoongozwa na Rwanda. Hata hivyo, wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema wamethibitisha uungaji mkono kikamilifu kwa M23 kutoka kwa wanachama wa idara za kijasusi za Uganda licha ya ushirikiano wa majeshi ya Kongo na Uganda dhidi ya kundi lingine la waasi wa ADF linalojiunga na wanajihadi wa Islamic State kaskazini mwa Kivu Kaskazini. Ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa inadai kuwa maafisa wa Uganda waliruhusu kupita bila vikwazo kwa wanajeshi wa M23 na jeshi la Rwanda kupitia Uganda. Waharaka huo pia unataja kuwa viongozi wa M23 wameonekana mara kadhaa mwaka huu nchini Uganda.
Kinshasa daima imekuwa ikinyoshea kidole Rwanda ambayo uungaji mkono wake wa M23 tayari umefichuliwa na mashirika kadhaa ya kimataifa pamoja na wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Hadi sasa uhusika wa Uganda haujatajwa hadharani, hata ikiwa nchini humo viongozi kadhaa wa kisiasa wanaendelea kutaja Kampala kuwa pia nyuma ya M23. Waasi wa M23 wanadhibiti karibu vijiji 100 katika maeneo ya Rutshuru, Nyiragongo, Masisi na tangu mwisho wa Juni wameteka baadhi ya miji katika eneo la Lubero. Kila mahali katika eneo hizi waasi wameanzisha utawala mpya na viongozi wa ushawishi wao, na idadi ya watu walio chini ya uvamizi wanalazimika kwa wale ambao hawajakimbia kurekebisha mtindo wao wa maisha ili kupendeza utawala wa vita. Kasi imeongezeka tangu mwanzoni mwa Mei. Kulingana na vuguvugu la wananchi wa Lucha, 87 ni idadi ya vijiji vilivyotajwa vinavyokaliwa na jeshi la Rwanda na M23 katika maeneo ya Rutshuru, Masisi, Nyiragongo na Lubero katika jimbo la Kivu Kaskazini. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC hivi karibuni yalitekeleza Kanyabayonga baada ya kushambuliwa kwa wiki kadhaa na mizinga ya M23 inayoungwa mkono na Rwanda. Hali hii ilisababisha kufunguliwa kwa kesi kadhaa za waasi zenye hukumu ya kifo kwa maafisa fulani wa kijeshi.
Asante sana Jean Makelele Ekala Jadan kwa habari hizo za kitaifa. Hivi sasa tuangazie ripoti za waandishi wetu kutoka kona mbalimbali. Tuanzie huko katika tarafa la Kongolo jimboni Tanganyika. Ni kwamba mwili bila uhai wa mama mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 47 umeokotwa tarafani Kongolo jimboni Tanganyika. Hadi sasa chanzo cha mama huyo kufariki bado kujulikana. Radio Kivu Kongolo tunajiunga na mwenzetu Shabani bin Ibrahim kwa ripoti kamili.
Mwili usiokuwa na uhai wa mwanamke mmoja umeogotwa kando ya manyumba ya raia wenye kuishi mnamo barabara yenye kuelekea kuna Karta Mankoto. Sababu ya kifo cha mama huyo hadi sasa bado kujulikana. Yu hapa wenyeji wa maeneo haya, fasi ambapo maiti ya mwanamke huyo ilikuwa imeonekana.
Bon, présence yetu hapa ni par rapport ya événement ya corps ya mutu inaonekana mu concession mu emprise yenye kuwa mu concession ya Dr Guillaume. Donc mimi nilikuwa mu voyage ya 3 mois. Sasa napita mu supervision ya balocataire bangu juu tuko bajirani na Dr Guillaume. Ndio bananiambia si hapana, kule kwa jirani yako kuko problème, kuko maiti ya mutu, kuko corps ya mutu alikufa. C'est depuis shukana si abayuwe. Bali bainformer que balobai njo bali découvrir ile corps. Njo nami nikatoka naenda kuinformer chef d'avenue. Ni tunatoka na chef d'avenue tunaenda kuinformer responsable wa hii concession kule kwenye kuko emprise Dr Guillaume. Tunabebana na AG wa Dr Guillaume wa Safina, njo tunaenda ku parquet, tunaona procureur, tunaona corps kwa abandonné mu concession kule. Procureur akasema no, mwende kula polisi, ana ordonné la polisi ifanye PV na iordonné enterrement ya ule mtu.
Alipoulizwa raia mmoja mwenye anapatikana sio mbali tu nafasi ambapo mwili wa marehemu umepatikana, naye huzungumza maneno ifuatayo.
Mimi kwa kumasekere nesha kunao mai nende kukazi mimi natumikaka ku territoire. Toke sasa kule kubarabara beda kani baka lose ni nini tunashika kule kwako msema mimi siyue kule kwangu kunafanyika nini? Sema hapana, banetuambia batoto walikuwa na chimbula vyambo baneforme bale banamuke balikuwa napanda matembele sema no ule banaona moro bakakuya kutafuta habakupata. Mimi nilikuwa informe na Ibere sasa Ibere ule na badirango na bamanjanja pale sana na mi leo hii nasikia mpaka vile madame anasema ni mardi.
Nikiripoti kutoka Kongolo jimboni Tanganyika, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Tumalizie uchambuzi huu na huko Lubumbashi, mji mkuu wa jimbo la Haut-Katanga, ni kwamba wabunge wa mkoa wachaguliwa kutoka matarafa yanayounda mkoa wa Haut-Katanga katika kikao kisichokuwa cha kawaida cha Julai 9 mwaka 2024 walitaka serikali mpya ya Jacques Kyabula Katwe kutumika kwa manufaa ya raia wa Katanga kwa jumla. Espoir wa Kilongo Itele kutoka huko Lubumbashi ametuandalia ripoti ifuatayo.
Wakati wa kikao kilichofanyika Jumanne hii Julai 9 katika bunge la mkoa, viongozi waliochaguliwa wa mkoa wa Katanga waliwekeza katika serikali mpya inayoongozwa na Jacques Kyabula Katwe.
Uzinduzi huo ulifanyika baada ya kupitishwa kwa mpango kazi wa mtendaji huyo wa mkoa. Hapo awali, wasiwasi kadhaa ulitolewa na viongozi waliochaguliwa wakielekea katika kurekebisha mpango uliowasilishwa kwa nia ya kukidhi matakwa ya kweli ya wakazi wa Haut-Katanga. Kimsingi, manaibu hao wanaomba kuboreshwa kwa hali ya maisha ya watu katika pembe zote za jimbo hili. Mpango huo wa serikali umejikita katika siasa, utawala, sheria, usalama, fedha, kilimo, utamaduni, miundombinu na mazingira ya Haut-Katanga. Kwa mujibu wa rais wa bunge la mkoa Michel Kabwe Mwamba, manaibu hao watabweteka katika utekelezaji wa majukumu yao kwa kuzingatia udhibiti wa vitengo vya serikali. Ikitokea kufanya kazi, tutakuwa wakali kwa maslahi ya watu, tunaangalia, alitangaza Michel Kabwe Mwamba. Kumbuka kwamba manaibu 42 wa majimbo walishiriki katika kikao hicho kilichofanyika kama sehemu ya kikao kisicho cha kawaida kilichofunguliwa Jumanne kwenye bunge la mkoa. Espoir Kilongo Itel, Haut-Katanga, Radio Kivu Baraka.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu wako Lubumbashi Espoir wa Kilongo Itele ndipo naweka nukta uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, na kushukuru msikilizaji ambaye aliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile nashukuru jopo nzima waandishi habari wa Radio Kivu walionisaidia kuziandaa ikiwemo Nicodem Kashindi Bon Samaritain. Mimi niliyokusomea ni Omari Makelele Uzil, nilisaidiwa vema upande wa pili na kijana Jean Makelele Ekala Jadan. Matangazo yetu yanaendelea hadi majira ya saa 3 kamili. Bye bye.